Mambo ambayo kidogo watendaji wetu ambao wanaelekezwa na mkurugenzi mtendaji, wanaelekezwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anazungumza, wanazembea zembea, au ndio wanatuchelewesha mambo, au ndio wanatuchelewesha mambo na kufanya mradi wetu ushindwe kukamilika kwa wakati. Ndugu zangu wana Iragua, Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupenda sana. Hakuna serikali inayochukia wananchi wake, na ndio maana anatumia nguvu nyingi kutafuta fedha ziletwe, tujengewe mashule, watoto wetu wapate mahali pa kusoma, tujengewe vituo vya afya, mabarabara, vyanzo vya maji vitengenezwe vizuri. Yote hayo anafanya kuhakikisha Watanzania wote wanafurahia kuwa Watanzania. Lakini ndugu zangu, katika utendaji huu wa kazi kuna watendaji wengine wadogo wadogo huku chini huku, au ndio wanafanya mambo yasiende sawa sawa. Yaani hao ndio wanamsumbua. Maana hizi kazi ndugu zangu ni Iragua tunafanya kama timu. Na kwenye timu huwezi kucheza peke yako, ukashinda mwenyewe, ukadaka mwenyewe, haiwezekani. Lazima ufanye kazi na watu. Sasa hao watu wengine wanaofanya nao kazi, hao ndio wanatusumbua. Tumeshaelekezana. Tumeelekeza mradi ujengwe na ukamilike kwa wakati. Mradi huu ndugu zangu wa Iragua, mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 jengo litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona halijakamilika mpaka muda huo, labda kama kuna changamoto zingine ambazo hata nyinyi wenyewe mtakuwa mnazijua. Tofauti na hapo ni uzembe ule ule unaoendelea kuzungumza. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru unaagiza mradi ujengwe ukamilike kwa wakati, fedha zipo, hatuna sababu za msingi za kuchelewesha mradi bila maelekezo mengine.
Wa Iragua wanapata adha kubwa sana ya kutafuta huduma ya afya, watoke Iragua mpaka waende kwenye kituo cha afya Lupiro. Kwa hiyo tukajadiliana na serikali tukafanya maamuzi kwamba kituo hichi kije kujengwa huku. Lakini ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru, tuna jambo kidogo ambalo tunatakiwa kulipokea kama changamoto. Pesa milioni 250 ambayo inakuja hapa ni sawasawa na pesa ambayo inapewa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nazo sisi hapa, bei za vitu inakuwa ni tofauti na bei za Dar es Salaam, lakini usafirishaji wa kuleta material maeneo yetu yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo tunajibana sana kuhakikisha kwamba tunamiti vigezo vya kukamilisha mradi wetu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaikuta. Kwa hiyo tukuombe na wewe ichukue kama changamoto kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais, waone ni jinsi gani wanaweza kuangalia hizi wilaya ambazo ziko mbali na jiografia ya material yanakotoka, ili tuone na sisi tunaweza kumiti vigezo ambavyo kama wanavyomiti watu wengine. Asante sana Wira Mama Samia safi. Asante sana ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, wa wilaya na viongozi tulioongozana. Ndugu wananchi wa Iragua, tumepita na mwenge kwa ajili ya kukagua mradi wetu, na tunaomba Mungu atupitishie mradi wetu kwa sababu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutokana na pesa zilizokuwa zimeletwa. Lakini tukuombe ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kuna jambo kidogo nilizungumze. Pamoja na haya yote ambayo yamefanyika, tunapaswa kujipongeza sisi wana Iragua kwa sababu tuna nguvu zetu pia tumeweka, si ndio jamani? Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge, tulipata huduma ya vituo viwili vya afya. Kimoja kilikuwa tarafa ya Ruaha na hichi kilikuwa kijengwa kwenye tarafa ya Mahenge mjini ambaye ni tarafa ya Vigoi ambaye Mheshimiwa mbunge anazaliwa huko.